Unasikia sasa Ubazenga alingoja miaka 8 ndiye ajengwe. Miaka 8 ndio uguzishwe. Usikii sasa mtu mwenye anaweza ngoja miaka 8, sioni kama anaweza kuwa na noma ni ile story ya Ruto kwenda miaka 7. Juu hebu nikuulize, kati ya orgasm na kuvote, ama achana hiyo story sio important. Sasa kuna siku yenye huu mpoa wa uboi ametokelezea kusema ati uboi wake hakuna vile anakuanga kidemdem, so ati huu mpoa hajui nani ndio dem kwa hiyo relationship. Na jana nikiwa watch ase kwa Obinna, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka sana kuona, like nani ndio boy ama nani ndio dem. Sasa nilinote ma points kadhaa, na unasikia sasa hata kabla tuanze, ase by the way wanakaa poa, aka kadem kanakaa poa. Mimi hata sijaika hivi vizuri nikamwangalia, lakini anakaa poa. Sasa kuna hii nguo alikuwa amevaa, sijui ni nini hizi zilikuanga huku hivi, but nilitry kuassume kama ni mfuko, si zilikuwa kibao. Sasa unasikia before hata Obinna aulize who is the man, sababu Obinna hiyo ni place yenye alifika akauliza, mimi nilianza kunote na kuna pahali walikuwa anaimba. Time walikuwa anaimba, udem akasema ati aski bass, like sasa ati sasa unajua akisema aski bass inakaa wewe kama dem unajua ukiwa mahali penye boy wako, okay, kwanza kwao ni kijokes jokes na wako sawa nayo. Sasa unasikia wewe ukiwa dem na uko mahali penye boy wako wako na maboy wengine, unajua bass as in sauti mzito like soprano, sijui kwa unanipata, ufai kuambia boy wako kitu kama hiyo, but wachane hiyo, hata si important. Sasa hasa walikuwa wameshikana shikana show mzima bana, na si ile ati unaweza sema hii ni scripted like ati hawa wanajifanya. Unajua kuna wase unaweza kuwa zile za unasema nyinyi acheni kutupima, nyinyi hata mshikanangi. Hawa wamekuwa wameshikana show mzima, na shukuru hadi Obinna amefanya hiyo show kama amembao, lakini achani hiyo story, hata sio important. Sasa unasikia mahali ilifika akawauliza who is the man, hasa usikii hiyo swali ilikaa ni kama imewashinda kuijibu, na ikakuwa sasa ndio waweze kuijibu, ikakuwa sasa waulizwe details sasa, like nani you making ma decisions, nani usemanga ile bed mlinunua, nani usemanga hivi, na unapata zile ma decisions mingi zumekiangwa na dem. Na boy in his defense anasema ati kulingana na yeye reason yenye anatakanga dem yake amake hizi ma decisions ni ati yeye anasikianga akiwa happy. Niko zile za hey, we mzee rada. Unasikia ikafika place wakaulizwa ati nini naweza fanya muachane. Mmoja akasema, sababu boy akasema ati dem akasema kulingana naye hakuna. Then boy akasema ati kucheat. Na unaona boy kama huyu, huyu boy akiweza gongewa, unaona kama anaweza acha udem kweli? Huyu boy haezi acha udem. Udem anaweza kuja ambongeshe, na huyu boy by the afike mahali aanze kuona huyu boy sidhani, as in vile nilimcheki kwa hiyo show na nikamstudy, akai mtu mwenye anaweza nini, lakini achani hiyo story si important. Sasa unasikia tena bado ikafika mambo ya apology. Sasa unasikia ikifika apology, Ubazenga unasikia jina sorry na kuanga tu hapa hivi kwa mdomo. Anamalizanga dakika 2 hivi, I'm sorry, I'm sorry. Ile design yenyewe mpaka sasa ati sijui inaweza kuwa dem amemkosea na bado yeye ndio mwenye anakaa kusema I'm sorry. Kwanza alikuwa anasema ati ikifika mahali waseme wanadai kudo divorce, ati atamwambia tu I'm sorry, alafu hiyo story iishe. Na inaweza kuwa ni ngori kuambia mtu ameamua kukuacha. Hakuna mtu kichwa mbaya kama dem ameamua kukuacha, sababu hakuna kitu hata ufanye nini, hakuna kitu yenye anaweza kusikiza. But hiyo ni mambo yangu, mimi acha watu wapendane. Uko na mtu bedhe.